Let us spare that energy and spend it in the transformation of Kenya.
Tukiachana na hayo, Wizara ya Utalii na Wanyamapori imeanzisha sensa ama hesabu ya wanyamapori nchini. Waziri katika wizara hiyo Daktari Fred Mutua akianzisha zoezi hilo rasmi katika mbuga ya nyama ya Maasai Mara. Hili ni zoezi la pili na litakuwa likifanyika baada ya kila miaka mitatu ili kubaini idadi kamili ya wanyamapori. Takwimu hizo zitatumika katika mpangilio wa kuwafadhili. Washikadau katika sekta hiyo wakisema kuwa shughuli za kibinadamu katika baadhi ya hifadhi za wanyamapori nchini zimeathiri pakubwa utalii. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Waziri wa Utalii na Wanyamapori Daktari Alfred Mutua amezindua rasmi zoezi la sensa ya wanyamapori kote nchini katika mbuga ya wanyamapori ya Maasai Mara, kaunti ya Narok. Zoezi hilo ambalo litatumia teknolojia ya kisasa na kufanyika chini ya mwaka mmoja, likitajwa kama nguzo muhimu katika uhifadhi wa wanyamapori.
This National Wildlife Strategy outlines a vision for wildlife conservation. And these ones have helped us even in translocation when we decide where we want to move some animals.
These methodologies will ensure that we gather reliable data on wildlife populations, their distribution, and the status of their habitats. This team will not only be looking for wildlife, they will be looking for any illegal activity.
Watafiti wakisema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yameendelea kuathiri kwa kiasi kikubwa makazi na tabia ya wanyama, sensa hii ikitarajiwa kutoa mapendekezo ya kudhibiti changamoto hizo.
The impact of climate change are becoming increasingly evident, affecting wildlife habitats and migration patterns. The census will help us understand these changes better and devise strategies to mitigate their effects.
Our wildlife populations are declining, and we want to know why. And it's not just about human habitation. We want to find what is happening. And the only way to find out is to quantify. But there are other species of animals that are also increasing.
Mbuga ya wanyama ya Maasai Mara maarufu kwa uhamaji wa nyumbu ikitajwa kama eneo moja ambalo limeathirika pakubwa na shughuli za kibinadamu.
Habitat loss, stress and pressures on wildlife on the Kenyan side of the Serengeti Mara ecosystem is very intense compared to Tanzania. And what that means is that you're going to start losing tourism stays because people come to see the migration.
We are reducing this building of camps and have what we call ecologies. Instead of building big lodges, we now have very small ones, just for the high season and to a certain places, not just everywhere, but certain places.
Washikadau katika sekta hii wakisema kuwa taifa lilipoteza wanyama wengi misimu ya kiangazi miaka 4 iliyopita.
The last like 4 years, we experienced serious drought in this country. That is the time that we lost the highest number of elephants that we recorded and others that were not able to record. All these challenges, Chief Guest, are really compounding our effort in wildlife conservation.
Ken Gashuhi, KTN News.
Na polisi walilazimika